Anapopanda Askofu Israel ya Yesu Kristo. Ongeza makofi mengi kwa Yesu.
Haleluya. Amen. Haleluya. Nawakaribisha sana. Mimi sio mgeni, hapa ni nyumbani. Haleluya.
Amina.
Kwanza nitambue uwepo wa nabii mtumishi wa Mungu Bulldozer.
Ndio.
Natambua uwepo wako.
Amina.
Ndio maana niko mahali hapa, nataka nitambue uwepo wa mama kanisa, mama nabii Bulldozer ambaye Tunda ametufanya tuwepo mahali hapa.
Ndio. Ndio.
Mama, natambua uwepo wako.
Makofi mengi kwa Yesu.
Haleluya.
Amina.
Amesema kwamba nasikia kuna watu wengine wanahitaji kuwa kama uhitaji. Haleluya. Hilo kabisa mmelipokea. Wangapi ambao unaweza mkakuta mama wachungaji na wamesimama wanatoa neno la Mungu. Haleluya. Mama, Mungu azidi kukuinua, na mimi hilo nimelipokea.
Amen.
Haleluya. Wanakwaya wa mahali hapa ambao wamekuja kutuimbia hapa wakatuhubiria.
Ndio.
Nimepata ufunuo wakati wanaingia madhabahuni wakisema kwamba umekuja na nini mkononi mwa Bwana? Kipi umekuja nacho?
Hicho.
Akarudia mtumishi Nyota Bulldozer Yesu akasema kwamba kuna sadaka ya upatanisho.
Ndio. Ndio.
Akasema lakini kuna sadaka nyingi, sio moja.
Ndio.
Akataja taja sadaka nyingi tu.
Ndio.
Sijui wewe umekuja na sadaka gani?
Hapo.
Mtumishi akiwa anatamka sadaka, inabidi mjinyanyue mwenyewe kuja madhabahuni uweze kwenda na cha kwako.
Amen. Ndio.
Hauwezi ukapatanishwa hivi hivi. Haleluya.
Ndio.
Ukisikia mtumishi anatamka neno sadaka, nyanyuka.
Ndio.
Usikae kwenye kiti.
Ndio.
Kwenye kiti hapo unaweza ukakaliwa misumari tu. Ukakaa kwenye giza. Haleluya.
Amen.
Asante watumishi mliotangulia.
Amen.
Mmenipa ufunuo kabisa.
Amen.
Nilikuwa sina haja hata ya kuja.
Tuwachapie makofi mengi na vigelegele.
Nimesimama kusalimia. Lakini kupitia ufunuo wa nakwaya, ufunuo wa mtumishi Nyota Bulldozer Yesu imenifanya nianze kuhubiri.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Kama hili kongamano ni la upatanisho, wewe umekuja na nini?
Ndio. Yes.
Nini umekibeba mkononi mwako ambacho umekuja kupatana nacho Bwana ili uweze kuondoka na cha kwako?
Mkononi ndio. Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Ukisikia tunasema upatanisho, kuna kitu unapatana nacho, sio kuomba na kulia, sio kufunga.
Ndio. Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ni fedha, ni sadaka yako.
Yes. Sadaka hiyo.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama naongea na watu mahali hapa.
Ndio.
Kama mpo basi tupungie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Ni kongamano la upatanisho.
Amen.
Na wanaonisikia kule, nasema hili ni kongamano la upatanisho Bwana katika madhabahu ya Mungu wa Bulldozer.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio upatane nayo, sio ukaangalia kama sinema, ukaangalia sijui TV, sio TV, ni upatanisho wa Mungu.
Amen. Ndio. Ndio.
Kurudishiwa kitu chako, uweze kuona mali zako, uweze kuona vizuri yako, ili tujipatanishe na Mungu wa madhabahu haya, Mungu wa nabii Bulldozer Yesu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Oh.
Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ametaja sadaka nyingi.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Amezitaja tu kwa nafasi ambayo alikuwa amepata. Lakini Bwana Yesu akasema kwamba kuna sadaka nyingine za changizo. Haleluya.
Amen.
Amen. Akasema ukitoa sadaka hizo, inawezekana nikija naweza nikasafiri na wewe.
Ndio.
Lakini inawezekana nikija, kuna watu inawezekana akija watakuwa wameleta hizo sadaka za changizo. Haleluya. Kwamba nitasafiri na wewe. Usisubiri kwamba Yesu anakuja lini kesho au hapana. Yesu yuko ndani ya Bulldozer Yesu tayari. Kama unataka kusafiri naye, kama unataka kusafiri naye, unataka usafiri na maisha ya watoto wako, unataka safiri na unachokifanya.
Amen. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Naomba watu wenye shilingi 1,000, 2,000, mnyanyuke mje mkononi mwangu hapa. Naomba mnyanyuke, una shilingi 2,000, 1,000, 3,000, 5,000.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio.
Unataka kusafiri. Mungu wa bulldozer.
Yes.
Nyanyuka ushike Nyanyuka, nikisema hivyo.
Leo hii katika ibada unataka kusafiri na Baba. Unataka kusafiri na Baba. Kwenye maisha yako usafiri na Baba. Kwenye uchumi wako usafiri na Baba. Kwa utumishi usafiri na Baba. Kwa jendo usafiri na Baba. Yes. Unataka
Upatanisho madhabahu kwa jina la Yesu.
usafiri leo.
Naachilia mkono wa Mungu, naachilia neema, nafuta, naachilia upendo wa Mungu ukapenya katika huduma,
Unataka kusafiri leo. Yes, unataka kusafiri na Baba leo. Nyanyuka kwa sadaka yako ya shilingi 1000.
naachilia
Nyanyuka usafiri leo hapo.
na kufaulu kwa jina la Yesu.
Kibali sawasawa yote nacho leo. Neema sawasawa yote nayo.
Naachilia mamlaka ya Mungu, upendo katika uzazi wako ukapenya kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu aliye hai. Yaani hizi ni baraka tu. Huu ni mpenyo wa Yesu Kristo, Mungu wa bulldoza.
Amina. Amina.
Hauondoki na magonjwa katika mkono huu, hauondoki na laana.
Amina. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia mpenyo wako neema ya Mungu wa bulldoza katika madhabahu hii kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Ndio.
Naachilia mkono wa Mungu, mpenyo wa Mungu wa bulldoza katika uzao wako, katika mifugo yako, watoto wako ambao wako kwenye ndoa, hakuwepo shida tena kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio. Ndio. Twende. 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 Ndio.
Naachilia mpenyo wa Mungu wa mamlaka ya bulldoza katika madhabahu hii. Bwana akagusa watoto wako wote, kila wanachokifanya, masomo, naachilia mpenyo na wingo wa pesi ya moto ukawazingira kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia neema ndani yako katika utumishi wako katika jina la Yesu aliye hai. Naachilia mamlaka ya Mungu, uweza na mamlaka iwe ndani yako kwa jina la Yesu aliye hai. Naachilia mpenyo wa maisha yako kwa kila utakachoenda kufanya kitakuwa na mafanikio.
Deliverance time.